Mwigizaji maarufu nchini na mfanyabiashara Rose Ndauka amemwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuwaelekeza wasaidizi wake wa masuala ya kikodi kutumia wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA kutoa elimu iliyojitosheleza kuhusu masuala ya kikodi na usalama wa biashara kwa wafanyabiashara wanaoanza hatua za awali za usajili wa biashara. Ndauka amesema hayo wakati akisaini dili ya ubalozi wa mavazi na kampuni ya Mitra Collection iliyoko jijini Dodoma, ambapo wamesema wafanyabiashara wengi wamekuwa wakikutana na matatizo ya ukwepaji wa kodi kutokana na kutokupata elimu ya awali kuhusu ulipaji wa kodi.
Cha kwanza ambacho ningeomba, kwa sababu na mimi ni mfanyabiashara, ni kuboresha taratibu za kuanzia kwenye usajili mpaka kumaliza usajili. Kwa sababu pale sisi wafanyabiashara, mtu akiwa na hela kwanza anafikiria kufungua, afikirii ninapoenda BRELA inakuwaje. Kwa mimi natamani sana kumwambia Rais Samia tuanze kuboresha kuanzia BRELA, kwa sababu BRELA pale ndo unapewa certificate yako ya kwanza kwamba wewe ni mfanyabiashara tayari. Kwa hiyo pale tuweze kupata elimu zote zinazohusu wafanyabiashara. Yaani kama kuna mambo ya TRA, kuna mambo ya OSHA, inategemea kila mtu na biashara yake. Kuna biashara nyingine hauhitaji kwenda kujisajili OSHA wala JIPSA. Kwa hiyo yani tupate elimu ya kujitosheleza tukiwa kwenye stage ya kwanza. Naamini itatusaidia wafanyabiashara wengi kutosumbuka baadaye. Lakini pia naamini itasaidia wafanyabiashara wengi kutokutana na mafaini huko baadaye, kwa sababu tayari tunakuwa tumepata elimu ya kutosha kwenye ile sehemu ya kwanza kabisa tunapoenda kujisajili au kusajili biashara zetu. Mimi kama mfanyabiashara nashukuru Mungu kwa sababu hiyo changamoto nimeshawahi kukutana nayo, na kizuri kuhusu biashara yangu, makampuni ambayo na deal nayo mengi ni makubwa. Mengi yanahitaji receipt, yani receipt ni lazima. Kwa hiyo nakutana na baadhi ya wateja na huwa nawapa elimu kwamba mimi stock yangu ili ionekane kama imetoka, maana mimi nafanyiwa mahesabu kila mwezi. Kwa hiyo lazima niuze, na ninapouza lazima nitoe receipt. Kwa hiyo ndio maana mwanzo kabisa niliongea, tukipata elimu kuanzia mwanzo itasaidia wafanyabiashara wengi kuepuka hizi changamoto za baadaye. Hizi changamoto za baadaye ndo zinazokuja kuwafanya wafanyabiashara waangalie namna nyingine ipi labda ya kukwepa au ya kufanya discount kupitia kodi za serikali. Mimi nafurahi kulipa kodi kwa sababu naamini ninapolipa kodi ndo inanipa mimi nafasi ya kuweza kusimama na kuongea kitu chochote ambacho kinahusiana na serikali. Nikikutana na barabara mbovu nitalalamika. Nikienda hospitali nikikutana na huduma mbaya pia nitalalamika, kwa sababu naamini kodi yangu ina haki ya kunifanyia yale yote mazuri ambayo yanatokana na serikali. Lakini na wafanyakazi pia, na wafanyakazi wasiopungua 20 na wote hao wengine wanalipa pay as you earn. Kwa hiyo pesa ambayo wanailipa inaenda moja kwa moja TRA ambayo ndio serikali. Kwa hiyo naamini kodi sisi wa Tanzania au wafanyabiashara ni lazima tujue umuhimu wa kulipa kodi. Na kulipa kodi sio mateso kwa wafanyabiashara, sio tu wafanyabiashara, na wanunuaji pia wanapaswa kujua kwamba ninavyonunua hii kitu 20,000, kama 2,000 inaenda kwa serikali, basi itaenda kusaidia kijiji fulani ambacho bado hakijakuwa, hakina maji au hakina umeme au hakina mahospitali au hakina shule. Kwa hiyo sisi wa Tanzania tujifunze kuwa wazalendo, lakini wafanyabiashara tunapaswa kupata elimu mapema. Siku ya kwanza tusipewe certificate ya BRELA kama hatujaeleweshwa vitu ambavyo vinahusiana na biashara unayoenda kuifanya. Hiyo itatusaidia, yes. Tupate faida yake, tupate hasara yake. Hiyo itatusaidia sana. Kwa sababu nitoe labda mfano mdogo, unakuta umeenda BRELA, umesainiwa biashara yako, umetambulika. Baada ya miaka miwili zinakuja taasisi.
Ambazo wewe hukuambiwa chochote wakati unafungua biashara. Wanasema kutojua sheria haikufanyi wewe ukosee.
Haikufanyi kutokuwa mkosefu yao.
Lakini sasa mimi mindset yangu ilikuwa nawaza biashara, sikuwa najua kwamba kuna mambo ya sheria nyingine. Kwa hiyo tukipata elimu mwanzoni kabisa itasaidia sana wafanyabiashara. Sababu baada ya miaka miwili unakuta unadaiwa, kuna fine sijui zimamoto wanakudai, kuna fine OSHA wanakudai, kuna fine Jipsa wanakudai. Yaani fine zinakuwa nyingi kutokana na watu kutojua nini wanapaswa kufanya tokea mwanzo. Vile vile napenda tu kuambia mimi ni official brand ambassador wa Mitra Collection, na kikubwa ni kwa ajili ya kutangaza, kwa ajili ya kuonyesha mavazi yao. Madam Mitra ana product zake mwenyewe. Ukija Mitra Collection utapata viatu ambavyo yeye ndio muhusika, vina lebo ya Mitra Collection mwenyewe. Lakini vile vile kuna style tofauti tofauti kama dada alivyosema, tunaishi lakini tunaishi with style. Mimi na mume wangu tuna kampuni, kwa hiyo ni watu ambao tunaingia sana ofisini, kuna vikao mbalimbali. Kwa hiyo tukaona tutumie nafasi hii vizuri kuweza pia kuwatangazia. Yeye ni CEO wa kampuni, mimi ni mkurugenzi mtendaji. Tukasema tutumie hii nafasi kuwaambia wakurugenzi wengine wa Dodoma na nje ya Dodoma kwamba Dodoma kuna duka kubwa ambalo linaitwa Mitra Collection. Kwa hiyo kama mtu yeyote anataka kuvaa kupendeza, uende ofisini. Ofisini sio sehemu tu ya kuamka ukaenda, hapana. Ni sehemu pia ya kuamka ukaenda, lakini ukiwa umependeza. Kama ni mtu wa kupokea wageni, basi wageni wavutike kuanzia kwenye muonekano wako. Kwa hiyo nadhani hapa mbele mnatuona kuanzia CEO yeye mwenyewe, ukija kwa mume wangu unamuona amependeza, lakini mimi pia na dada tumevalishwa na Mitra Collection.
Naitwa Levina Mwakang'ata, mimi ni CEO wa Mitra Collections, na leo tuna furaha sana kuwakaribisha wanafamilia wetu wapya, Mr. and Mrs. Mr. Mkongwa, na siku ya leo tunapenda kuwatambulisha rasmi kama mabalozi wetu. Kama mnavyomuona, Rose ni mwanamke ambaye ni mpambanaji, ni malkia wa nguvu, na pia mume wake ni mtu ambaye anajituma sana kwenye kazi zake. Tumekuwa na maongezi nayo kwa muda mfupi na wamekubali kuwa mabalozi, na siku ya leo tunawatambulisha rasmi kama mabalozi wa kuitangaza Mitra Collections. Nimekuwa nikiwafuatilia na ninaona ni watu ambao wanajituma sana kwenye kazi zao. Pia nimeona wakihamasisha kama Rose namuona akihamasisha wanawake kwenye mitandao ya kijamii jinsi ya kujipenda, jinsi ya kujitunza. Kwa hiyo nimeona ana fit kuwa balozi wa kutangaza Mitra Collection.